Nchi iko vitani, lakini Vladimir Putin kwa upande wake yeye yupo salama, kwa sababu vita, we vita visikie tu kwa majirani zako, vita usiombe vita au nchi yako ama taifa lako likaingia vitani. Kwa hiyo hivi tunavyoongea Urusi amepoteza wanajeshi wengi sana, lakini pia hajapoteza wanajeshi hivi hivi, ni kwa sababu Urusi anadai ya kwamba Donbas na baadhi ya maeneo ya kule Ukraine ni sehemu yake yeye kiasili, ni sehemu ya Urusi. Na Urusi kupoteza wanajeshi wengi hivi sio mara ya kwanza katika historia, wamekuwa akifanya hivyo kwa miaka mingi. Itakumbuka Urusi pia hawa hawa walipigana vita vya pili vya dunia mwaka 1945, na Urusi huyu huyu ndo aliyemuondoa mbabe wa kivita ambao wengi tunamsoma, ambao wengi tunamuhusudu, ambao wengi tunatamani na sisi tungekuwepo tungemshuhudia kipindi Adolf Hitler yuko madarakani. Lakini pia kwa kitu cha kufurahisha ni kwamba mpaka sasa hivi hata sisi pia tupo tunashuhudia, tunamshuhudia live Vladimir Putin, tunamshuhudia live Vladimir Putin akifanya mambo, na sisi tutakuwa ni mfano au tutakuja kuhadisia kizazi kijacho kwamba tulikuwepo kipindi Vladimir Putin anafanya mambo. Kwa hiyo nchi iko vitani, lakini bado Vladimir Putin yuko salama salimini. Na itakumbukwa kwenye vita vya pili vya dunia mwaka 1945, vita ambavyo vilianzishwa na mbabe wa kivita, mbabe wa dunia aliyefahamika kama Adolf Hitler kwa kuvamia Poland mwaka 1939, vita ambavyo pia vilisababishwa na mtaalamu mmoja anaitwa Benito Mussolini, ambaye huyu alikufa akiwa ametundikwa kama mshikaki na mchepuko wake aliyefahamika kama Clarette Peters. Miaka hiyo wabishi wa dunia hawa ambao walikuwa na faidi. Hata hivyo, ikumbuka kwamba kipindi cha vita vya pili vya dunia, Vladimir Putin mwenyewe, Urusi yenyewe ilipoteza wanajeshi wasiopungua wanajeshi na raia wasiopungua milioni 25 mpaka milioni 30. Lakini hata hivyo walifanikiwa kumwangusha mwamba, kuangusha ngome ngumu, kuangusha mti wa mninga. Walifanikiwa kumwangusha Adolf Hitler. Kumbuka Adolf Hitler alikuwa sio mtu wa kawaida. Adolf Hitler alikuwa sio mtu wa mchezo mchezo. Adolf Hitler alikuwa sio mtu wa kucheka cheka. Adolf Hitler alikuwa na malengo, aliwahi kuisimamisha dunia ikasimama kwa kipindi cha masaa 48. Adolf Hitler alipigana vita vya dunia kwa kipindi cha miaka 6. Hebu jiulize, mtu anapigana vita kwa kipindi cha miaka 6. Wewe sasa hivi tu Urusi yuko vitani na Ukraine, si mwezi wa 3, mwezi wa 4 huu, mwezi wa 5, lakini bado dunia iko hoi, dunia imeshachoka. Watu wanalalamika, oh, kuna njaa jamani, njaa ulimwenguni. Watu wanalalamika mfumuko wa bei umepanda, mafuta yamepanda bei, chakula kimepanda bei. Huko Ulaya kwenye masupermarket yao hakuna chakula. Miezi miwili ijayo maisha ya wazungu yatakuwa ni magumu mno kama vita vitaendelea, kama Vladimir Putin ataendelea na mtanange wake wa kutembeza kichapo huko Ukraine mashariki na kusini. Kwa hiyo kama Hitler alipigana miaka 6, dunia unafikiri kipindi hicho hali ilikuwaje? Miaka 6. Kwa hiyo Hitler hakuwa mtu wa kawaida. Na aliyemuondoa Adolf Hitler madarakani sio mwingine, alikuwa ni Joseph Stalin, mwamba. Joseph Stalin ambaye anakumbukwa mpaka leo. Kuna ambao wanamkumbuka kwa mema, kuna ambao wanamkumbuka kama bedui, kuna ambao wanamkumbuka Stalin kama ni mmoja ya kiongozi ambaye kwa kutokea. Mwamba Joseph Stalin ndiye aliyemuondoa Adolf Hitler madarakani kwa kipindi cha miaka kama 3 hivi 4 akamaliza. Sasa Urusi ilipoteza wanajeshi wasiopungua na raia milioni 30, milioni 25. Kwa hiyo kwa hawa watu hawa Warusi hawa vita wamevizoea. Vladimir Putin anavyosema yuko salama salimini, na nitatoa kidogo dondoo chache ambazo yeye mwenyewe Vladimir Putin amezungumza na vijana hapo jana tarehe 10 mwezi wa 6 mwaka 2022. Sasa Putin huyu huyu amewahi kupigana vita pia, msisahau vita vya nimekuwa nikirudia mara kwa mara. Kwa hiyo Urusi ya vita sio kwake, sio mara ya kwanza. Msisahau alivamia Georgia, Chechnya akafanikiwa. Alivamia Georgia miaka juzi juzi 2008 hapa akafanikiwa, na alipoteza na watu zaidi ya 80,000 waliaga dunia.
Na uharibifu mkubwa ulitokea na uchumi ukanda huo uliumba ama sio kama sio kufa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi kabisa tupo katika janga kubwa ambalo ni uhaba wa chakula duniani. Tupo kwenye uhaba wa chakula duniani. Tupo kwenye mfumuko wa bei duniani. Maisha yamepanda duniani. Mfumuko wa bei umepanda Ulaya nzima, Marekani nzima. Lakini kipindi hiki msisahau, kipindi maisha magumu, kipindi mfumuko wa bei umepanda, kipindi uzalishaji umepungua, kipindi hiki kuna watu wanapiga hela, kuna watu wanauza wanafanikiwa, kuna watu wanatajirika. Kipindi hiki vita bwana, vita ukiona upande mmoja vita vina hasara, upande mwingine vita vina faida. Ukiona upande huu watu wanakufa, upande huu watu wanasema. Kwa hiyo vita siku zote vinakuwa na faida kwa baadhi ya mataifa. Nitafafanua baadaye. Kwa mtu ambaye anazalisha chakula sasa hivi, kwa mtu ambaye amelima vizuri ngano sasa hivi, anauza ngano vibaya mno. Kwa taifa ambayo, kwa sababu kumbuka ngano, kuna mataifa machache sana ambayo yanaongoza kwa uzalishaji wa nafaka duniani. Canada, ukiacha mbali Canada kuna Malaysia huko. Ukiacha mbali Malaysia, kuna Ukraine mwenyewe ambaye yuko vitani sasa, huyu uchumi wake ushakufa. Acha mbali Ukraine, kuna Urusi mwenyewe ni mzalishaji mkubwa wa nafaka. Ukiacha mbali Urusi, yuko China ni mzalishaji mkubwa wa nafaka. Kwa kipindi hiki ambapo dunia inalalamika uhaba wa chakula, uhaba sio mafuta, uhaba si wa gesi, si supermarket bidhaa zimeisha. Kipindi hiki ndio makampuni yameingia hasara kote ulimwenguni. Kote ulimwenguni makampuni yameingia hasara ya dola za Kimarekani bilioni 150 kote ulimwenguni, kutoka dola bilioni 159 mpaka dola milioni 150 yameingia sasa ya makampuni ya magari, ya makampuni ya chakula, ya makampuni si ya mitandao, ya makampuni ya simu, iwe yameingia kwa sababu mtu ambaye yuko vitani ambaye ni Urusi, Urusi ni mdau mkubwa wa maendeleo ya dunia.
Ndio maana Vladimir Putin alisema kwamba hawawezi kuitenga Urusi. Aliambia dunia, Putin alisema hawawezi kuitenga Urusi. Ndio maana Trump alishangaa mwaka 2017 kuona kwamba eti G7 inakutana pasina uwepo wa Urusi. Akaambia nyinyi mna vichaa, nyinyi mmechanganyikiwa, tunakuwaje na kikao cha G7 wakati mdau mkubwa Vladimir Putin hayupo? Wakawa wanang'ang'aa macho akina Angela Merkel kipindi hicho. Sasa hawawezi kuitenga Urusi kwa sababu Urusi ni mdau mkubwa wa maendeleo ya dunia. Urusi ni nchi muhimu katika maendeleo ya dunia. Asilimia karibia 40 ya mbolea duniani kote anasambaza Urusi. Asilimia kubwa ya mbolea nchini Marekani anasambaza Urusi. Mataifa ya Ulaya yote, mataifa ya manyang'au wao, mataifa ya Ulaya wote wanategemea gesi kutoka Urusi. Na sio gesi tu, wanategemea mafuta kutoka Urusi. Na sio mafuta tu, wanategemea nafaka safi kutoka Urusi. Ndio maana Putin aliwaambia hamwezi kuitenga Urusi, hamwezi kuitenga Urusi. Na mimi mwanzo kabisa niliandika makala nikasema kwamba kumwadhibu, mwanzo kabisa mavita, akasema kumwadhibu Urusi, Marekani na washirika wake, kumwadhibu Urusi ni kuiadhibu dunia. Hamwadhibu Urusi peke yake. Ona sasa wamemwadhibu Urusi, wameadhibu dunia nzima. Uhaba mafuta, uhaba wa gesi. Sasa tumeingia kwenye janga lingine, janga la uhaba wa chakula ulimwenguni. Uhaba wa chakula ulimwenguni. Hivi tulipo sasa hivi, tupo kwenye uhaba wa chakula ulimwenguni. Angalia Marekani, chakula kimeadimika. Angalia kwenye supermarket za Ulaya, chakula kimeadimika. Afrika huku ndo tusemeje sasa? Kwa sababu huku Afrika ni hand to mouth economy. Tunaokota okota, tunaokota okota tu. Sasa Vladimir Putin nimesema yuko salama salimini. Yuko salama salimini. Ila vita hivi sivione hivi hivi, vita vina faida kubwa mno kwa mataifa makubwa. So kipindi hiki kama Afrika tungekuwa tuna chakula kipindi hiki. Ndio maana mimi nalia na viongozi wa Afrika. Viongozi wa Afrika amkeni bwana. Viongozi wa Afrika ndugu zangu, changamkeni fursa. Tungekuwa tumewekeza kwenye kilimo kama Afrika, tungekuwa hatuishi maisha ya kienyeji yenyeji ya kokota kokota kama mbwa wa kienyeji. Tungekuwa tumewekeza kwenye kilimo Afrika, ndio kipindi hiki ambacho tungepiga hela. Ndio kipindi hiki ambacho Afrika ingetajirika. Tungekuwa tuna miundombinu safi na viwanda safi. Mimi sio Afrika wanashinda wapi? Tuna ardhi kubwa, tuna mito mingi. Unaenda Niger huko, nenda Limpopo huko, nenda Orange huko, nenda mto Kongo, nenda mto Zambezi, sijui mto Rufiji, sijui Malagarasi, sijui Kagera. Mito ni mingi Afrika. Tuko na uwezo kabisa wa kuwekeza kwenye kilimo. Haya, sasa hivi dunia iko vitani. Maana tuko na vita vya aina tatu. Na vita vya kiuchumi, tuna vita vya kawaida hivi, nyama kwa nyama tunapigana wachinjana huko. Kuna vita vya kipropaganda. Sasa Afrika tulikuwa tumejiandaa kipindi kirefu. Lakini viongozi wetu wa Afrika wanategemea Ulaya. Nisema viongozi wa Afrika wanaifuata Ulaya kama kumbi kumbi. Yaani viongozi wa Afrika wao wamekaa mezani wanasikiliza Marekani amesema nini. Viongozi wa Afrika wamekaa sana wanasikiza China amesema nini. Viongozi wa Afrika sasa hivi kinachofanya tunaagiza bidhaa nje. Tunaagiza mpaka kuku nje. Kuku tunaagiza nje. Kwenye supermarket zetu kuku watoka nje. Mpaka nafaka, mahindi yatoka nje. Mpaka ngano, yani ngano tunaagiza ngano nje. Sukari tunaagiza sukari nje. Sasa Waafrika ni kizazi dhaifu kiasi gani? Tuko useless kiasi gani? Sababu tumekuwa tukiwalaumu wazungu muda mrefu, ndio wanachangia pia. The poverty of Africa is politically and economically motivated by the whites. The political crisis in Africa is influenced by the big powers from the whites. Problems, cultural problems in Africa, because we are socially disorganized in terms of culture by the whites. Lakini tuje kwenye upande wa sisi, je, ni kwamba hatuna akili kabisa? Kwa sababu Albert Einstein alisema kwamba akili ya binadamu ukishaondoa utumbo wote utumbo na ujinga wote na ukichaa wote ambao umeutoa shuleni huko, ma PhD, degree, certificate, diploma, ujinga wote ambao umejazwa ukiwa unasoma, Ukiutoa wote huo, kinachobaki kwenye akili yako, kwenye ubongo wako, ndicho ambacho kinaitwa akili. Viongozi wa Afrika tumekosa akili. Tumekosa akili. Hivi leo ndo sisi ni watu wa kulia ngano. Hivi leo sisi ni watu wa kulalamika chakula. Hivi leo Afrika ndo watu wa kulia njaa kweli? Alisema Chinua Achebe, the problem of Africa is leadership. Ni kweli shida ya Afrika ni uongozi. Tuna viongozi ambao wapo tu kama washereheshaji kwenye sherehe, wakitoka nothing. Sasa Putin amesema alivyokuwa anaongea na vijana jana. Ameongea na vijana tarehe 10 Putin ameongea na vijana wenye vipaji nchini Urusi. Ameongea na watu wake. Putin amesema kwamba wasiogope. Amesema Warusi, vijana wangu msiogope. Na ameongea punde akiwa katika afya salama salimini. Ameongea akiwa na confidence za ajabu. Ameongea akiwa anajiamini vibaya mno. Na hii ndio maana ya uongozi, lazima uongozi usimame. Tulikuwa na kiongozi mmoja hapo na aitwa Muammar Colonel Gaddafi. Akawapa changamoto Waingereza, akawapa changamoto Ulaya na Marekani, wakachanganyikiwa, wakavurugana, wakampelekea NATO, wakamng'oa 2010 2011. Kwa hiyo Putin amesema hivi, watachukua ardhi ambayo ni yao. Putin amewaambia vijana kwamba tunaenda kuchukua ardhi ambayo ni ya kwetu. Donbass ni sehemu ya Urusi kulingana na Vladimir Putin. Tunaenda kuchukua ardhi ambayo ni ya kwetu, kwa hiyo msiogope. Tutapambana mpaka mwisho, kwa hiyo msiogope. Na amesema Putin amesema uchumi wa Putin, uchumi wa Urusi hautaanguka. Amewaambia vijana wake kwamba wasiogope, uchumi wa Urusi hautaanguka. Uko vizuri, uko vizuri mno. Hii ndio akili. Mnamwekea mnavyobuni mbinu, mwenzako anabuni mbinu. Mnamwekea vikwazo Urusi, kumbe yeye anawafahamu vizuri maadui zake. Na ni vizuri unapoingia vitani lazima ufahamu vizuri maadui zako. Akili, anazijua akili za Joe Biden, Vladimir Putin. Anazijua akili za Democrats. Anazijua akili za Republican. Anazijua akili za Nyang'au Johnson. Anazijua akili, anawafahamu. Amemwekea vikwazo, lakini uchumi wa Urusi umepanda. Haya, Urusi sasa hivi ameshika bandari muhimu. Watu wanapigana vita kwa akili. Watu wanapigana vita ovyo ovyo kama watu wanavyopigana. Mnapigana vita ovyo ovyo, vita ambavyo havina akili. Sijui Boko Haram, vita vya ovyo ovyo. Sijui kuna M23, vita vya ovyo ovyo. Sijui kuna Al-Shabaab, ni vita vya ovyo ovyo, vita ambavyo havina maana, mnapigana vita ovyo ovyo. Vita ambavyo yaani kwa mfano Boko Haram wanasaidia nini Nigeria? Tupigana vita ambavyo vina maana. Tupigana vita ambavyo vinaleta maana, sio mnapigana vita ovyo ovyo nyewe wa Afrika nyie. Sasa Urusi ameshika bandari zote za Ukraine ziko chini ya mikono ya Urusi. Ukraine hana bandari. Tani zaidi ya milioni 20 ya nafaka imekwama. Ameshikilia Vladimir Putin. Uhaba wa chakula duniani, huku mtaani mnatafutana. Huku mtaani mnashika mashati. Huku mtaani ameshikilia bandari muhimu, nafaka tani zaidi ya milioni 20. Kaishikilia. Si nimemwekea vikwazo, aliwaambia, aliwaonya, msifanye 1 2 3, akafanya. Na huku mnashabikia, matokeo ndio kama haya sasa. Tani zaidi ya milioni 20 iko chini ya mikono, hii imepelekea uhaba wa chakula barani Ulaya na Marekani. Wanatapatapa. Tumia akili. Sasa hebu angalia Urusi alichowaambia vijana wake. Amewaambia uchumi wa Urusi uko salama salimini, wasiogope.